Bana Jimmy, liwalo na liwe.
Leo namtangaza Yanga, liwalo na liwe. Leo namtangaza Yanga, mimi mwananchi daima mbele nyuma mwiko, ndakufa nayo.
Kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho Afrika, Yanga dhidi ya TP Mazembe ambao utapigwa siku ya Jumapili kunako dimba la Benjamin Mkapa majira saa 1 kamili za usiku. Tunachofanya Mpenja TV ni kuendelea kutafuta maoni ya wadau wa kimichezo na mashabiki wa Yanga. Nini wanaona kuelekea mchezo huo? Wanaona mchezo utakwenda kuishaje? Maoni yao binafsi na hisia, sisi ndio ambacho tunataka kusikia, na wewe mwana michezo pia ndio ambacho tunataka kusikia hicho. Leo nazungumza na Jimmy Manzaka, shabiki wa Yanga, ni mfalme wa rumba huyu kwa hapa Tanzania. Unamfahamu, ana asili ya Kongo, amekaa sana Tanzania na ni mwanachama halali wa mabingwa wa kihistoria Tanzania, Young Africans. Tunazungumza mengi kwa kile ambacho wanatamani kusikia kutoka kwake na kwangu pia. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza kii mikono salama, Albert Mringo nyuma ya kamera kupa picha ya ngavu yenye hadhi ya kimataifa. Taarifa nzuri ni kwamba Mpenja TV tunapewa udhamini mnono na Mine Labs. Hawa ni maabara ya kupima madini, wanapatikana Songwe, Mbeya na Chunya pia wanapatikana huko. Fika kwa ajili ya kupata huduma bora za upimaji wa madini. Usisahau tuko na watu wenye ulinzi madhubuti, K4S Security. Hawa ni wataalamu wa ulinzi usiokuwa na ubabaishaji wa aina yoyote ile. Silent Ocean, mabingwa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Tumia Silent Ocean kupata huduma madhubuti yenye hadhi ya kimataifa. Mpenja TV tunazungumza michezo. Leo nazungumza na Jimmy, usiondoke. Bana Jimmy, hali kwanza, ukoje afya?
Poa poa kama kawaida, kama dawa, mzima kabisa.
Mzima. Sawa. Kabla tujaendelea kuzungumza kile ambacho nataka tuzungumze, bana sijakusikia siku nyingi sana. Naomba unipe flavor fulani.
Najua kama wewe na wana Yanga na wachezaji wote wa Yanga na viongozi wote wa Yanga wana miss kusikia sauti ya mfalme wa rumba kuelekea mechi ya Jumapili. Nalilia Yanga Afrika, timu ya wananchi, mabingwa kihistoria, tuko nyuma yako. Pongezi zetu Jesemu baba, kwa roho yako nzuri, tunakuombea Mungu akubariki daima. Injinia RCA, rais uliotuahidi, sasa leo hii tunaona kushoto kulia Yanga, kulia kushoto Yanga, kushoto kulia Yanga, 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 Yanga Afrika. Unasikia vitu kama hivyo, yani wana Yanga na gisi tulikuwa ligi ilikuwa imesimama kidogo, na kwa kutoka toka nje watu walikuwa na miss sana sauti ya mfalme wa rumba. Na wakitaka hii mambo yote wanaipata YouTube. Nyimbo za Yanga hizi ziko YouTube, unaandika Jimmy Manzaka tunazipata zote pale.
Jimmy, tuzungumze kuhusiana na siku ya Jumapili, ndio kubwa ambalo nimefanya leo, nimekutafuta. Watu kutoka nyumbani kwenu wanakuja hapa Tanzania, TP Englebert Kunguru wanakuja hapa kucheza dhidi ya chama lako Young Africans. Nataka kufahamu mchezo huu, Jimmy, utakuwa upande gani? Timu ya nyumbani ama timu yako unaishabikia hapa Tanzania, Young Africans?
Ya, unajua kwanza kitu kiendeza nikaongea cha kwanza, hizi ni club hizi. TP Mazembe, Young Africans, Vita, sijui Azam, Mbeya, Simba, hizo ni club. Kuna club na kuna timu ya taifa.
Okay.
Sio Kongo ndio imekuja kucheza hapa Tanzania.
Nakuelewa.
Mimi nina passport ya Kongo, sina passport ya TP Mazembe. Sijui unaelewa?
Turudie tukazie hapo.
Yaani nina passport ya Kongo, sina passport ya TP Mazembe. TP Mazembe ni klabu kama klabu zingine. So ukiniambia mimi nilete uzalendo kwa TP Mazembe, unakuwa kama unakosea, kwa sababu mimi ndafanya uzalendo kwenye timu yenye mimi ni mwana Yanga, tena mwanachama, nina kadi ya uchama. Na siwezi, TP Mazembe haiwezi kunivuruga hata sometime. Hata mimi wakati nilivyokuwa Kongo, mimi sio TP Mazembe, kwa sababu hata Kongo kule kila mtu ana timu yake, unaelewa? Na huyo Mkongo yote anaweza kuwa hapa kwa kujivuruga kusema kama kwa sababu TP Mazembe anatoka kule, yeye alikuwa anashabikia Yanga, alafu anaona kama TP Mazembe anatoka Kongo, yeye anakuwa nyuma ya TP Mazembe. Yule sio mwana Yanga, yule sio mwananchi, yule sio daima mbele nyuma mwiko. Mimi ni OG. Mimi ni OG Yanga damu. Na ndio maana unaona mimi nakuvalia kitu kama hichi. Na kila mtu anajua. Na yani chukulia kama TP Mazembe ni klabu kama zingine tu. Ningekuwa na passport yenye wanaandika TP Mazembe, basi mimi ningeshabikia. Lakini akicheza TP Mazembe, akicheza na timu yote kama vile Simba, anacheza na timu yote ile, Mimi nitakuwa nyuma yake.
Akicheza na Simba mfano?
Akicheza na Simba mimi niko nyuma yake. Yaani akicheza na Simba mimi niko nyuma ya TP Mazembe. Timu yoyote ile inaweza katoka wapi wapi, hata Kongo, hata kwenye mimi nilizaliwa pale Bukavu. Ikikuja kucheza na Yanga, amini kama mimi ni Yanga babu.
Sawa. Turudi nyuma kidogo, wakati upo Kongo ulikuwa unashabikia timu gani?
Ya wakati mimi niko Kongo kwa sababu mimi ni mtoto wa Sud Kivu, Bukavu. Mimi timu yangu ilikuwa inaitwa Muungano Shalalile. Pale kwetu kuna rando pia inaitwa FC Muungano na Bukavu Dawa. Sasa ni kabila mbili, kuna kabila ya Warega na ya Washi. Sasa mimi ni Murega. Mimi timu yangu ni Muungano. Hata TP Mazembe akikuja pale pale mimi simjui. Hata Vita akikuja mimi simjui. Na siwezi kujifanya leo kwa sababu mimi naishi Tanzania, mimi ni mzalendo. Hapa Tanzania miaka mingi tu. Sijui unanielewa? Kama chips yai najua, chips dume najua, sijui unanielewa? Kama kachumbari nakula, sijui unanielewa? Sasa ugali kila kitu nakula.
Ugali
Miaka mimi niko na miaka kama 14 hapa.
mingi
Ni nyingi sana. Hata kusema kama kunipatia uraia kama nimeshapata tayari.
kabisa.
Unaelewa, kwa sababu nchi zingine za wenzetu miaka 6 unapata uraia. Lakini mimi nitapitisha miaka hiyo. Unaelewa? So hawezi kuniambia uzalendo gani nitapata. Ya kusema kwa sababu TP Mazembe anakuja tu kwenye mechi moja na aondoke. Alafu mimi niache simu yangu yenye kila siku niko nayo. Alafu amini kama timu hata ya taifa ikikuja ya Kongo, timu ya taifa tu ya Kongo ikikuja kucheza na timu ya taifa ya Tanzania, mimi nakuwa 50-50. Niulize 50-50 yangu ni nini? Kwa sababu najua timu ya taifa ya Tanzania kuna wachezaji wangu pia wanatoka ndani ya Yanga wanaingia kwenye timu ya taifa. Wewe timu ya Kongo kikuja unawachezea wale wachezaji wangu vibaya, niseme kama vile Mwamnyeto, Bakari Mwamnyeto, captain, tuseme vile kama Kibwana Shomari, kina Feitoto. Sasa timu ya Kongo inakuja inacheza na timu ya taifa. Wewe ukiniumizia Feitoto ama unaniumizia Bakari Nondo Mwamnyeto, unaniumizia Metacha, unaniumizia Kibwana, wewe unaondoka, lakini mimi nabakia na majeraha ndani ya ligi ya Tanzania. Sijui unaelewa? So mimi nakuwa 50-50.
Sawa.
Ikicheza huku ikishinda ipo, ikishinda ipo, sikuwage na ile ya kusema kama kwa sababu mimi ni Mkongo na nilikuwa na ule uzalendo moja moja kwa moja. Mimi naangalia kwanza mwenye mimi naishi nao, mwenye unajua pale kwenye unaishi na pale kwenye huko njoo nyumbani. Sawa? Yaani kitu kama hicho.
Sawa. Young Africans kuna Wakongo. Yuko Fiston Mayele anafanya vizuri sana, yuko Bangala anafanya vizuri sana, Juma Shaban, Gois Lomalisa wanafanya vizuri sana. Ikitokea mechi ya timu ya taifa ya Kongo na timu ya taifa ya Tanzania, kule Kongo kuna wachezaji kutoka Yanga wameitwa, mfano Juma Shabani ameanza, Fiston Mayele ameanza. Mayele anakabwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hapa unakuwa wapi hapa Jimmy?
Njoo kama vile ninavyosema tu, hiyo ni timu ya taifa. Hata yule Mayele naye, hata yule Bangala naye, hata yule sijue Juma Shabani, wakimaliza kwenye timu ya taifa huko wanarudi Yanga. Ile ni kitu che kinakujaga cha wiki, cha nini kinapita, lakini ligi inachelewa baba. Ligi inachelewa. Hata Mwamnyeto naye mimi najua kama hawezi kamkaba Mayele sana. Najua nikimuumiza Mayele hapa
Kwenye ligi na kwa mtihani.
tunakuwa na shughuli. Yaani kuna undugu fulani pale. Kuna undugu fulani, yani ni 50-50. Hawezi kumkazia, lakini amini kama Inonga, sijui Inonga ama tuseme beki yoyote yule kama Onyango akikuwa kwenye tuachane na Onyango kwa sababu Onyango si Mkenya. Tuchukue mzao wote, Kapombe yule, kama Kapombe ama Shabalala wakikutana na Mayele kwenye timu ya taifa mbili, jua atamkaba sana tu kwa sababu anataka muharibie kwenye timu ya taifa na muharibie huko ndani ya Yanga. Lakini siamini kama mtu kama captain Mwamnyeto anaweza kambana sana Mayele hata akiwa kwenye timu ya taifa kule. Ama siamini kama Juma Shabani anaweza kamuona Feitoto anakuja na mpira afu amkabe kivile ya kusema kama anamuumiza, never. Kutakuwa upendo fulani pale.
Sawa. Tuzungumze kuhusiana na mchezo wa Jumapili, Jimmy. Mchezo maneno yamekuwa mengi kwamba TP Mazembe wameshuka kiwango sana. Sio wale Mazembe ambao tunawazungumza wa kipindi cha nyuma kilichopita. Unawafahamu Mazembe kwa uchache, kwa namna ambavyo unawafuatilia ukiwa kule kwenye taifa lako la Kongo. Niambie hapa Jimmy, unauona mchezo ukiwa mgumu, Mazembe akiwapa Yanga mchezo mgumu kweli kweli?
Ya unajua TP Mazembe ni timu kubwa na ni timu kongwe. Sawa sawa, Yanga ni timu kubwa na ni timu kongwe sana tu. TP Mazembe wanajua Yanga ni nani. Sijui unanielewa? TP Mazembe wanajua Yanga ni nani. Usichukulie Yanga poa ama msione kwa sababu Yanga iko tu ndani ya Tanzania. Yanga Afrika, Yanga moja ya kimataifa. Ule ni Pepe Kalle huyo.
Kitambo hicho.
Pepe Kalle huyo. Yaani ilianza kwa ile historia ilianza kufikia Kongo kabla hawajajua hii wakina Mayele wakuji wa nani.
Kila mtu anajua ile nyimbo ya Pepe Kalle hiyo. Yanga Afrika Yanga moja ya kimataifa. Yanga Afrika Yanga moja ya kimataifa. Sijui unanielewa? So hata wale TP Mazembe ile sound wanayo, wanajua Yanga ni nani. TP Mazembe nao kule wanajua kama wanakuja hapa wanakuja kukutana na nani. Si hao wanajiita kunguru. Sasa hivi mimi ndapatia Yanga jina. Sisi hatuko kwa sisi hiyo sijue nini nini. Kama wao ni kunguru, sisi ni eagle. Eagle.
Egle.
Eagle, unajua eagle? Eagle. Yaani wewe hata kunguru eagle ikikukutana na kunyanyua. Sijui unanielewa?
Unaelewa?
Na ile ndege kubwa ile eagle. Sasa hivi chukulia Yanga kama eagle.
Kwa Jumapili mnaonyanyua.
Oya, babake. Mimi niko naongea baye bake bazoya. TP Mazembe. Bino boza bomibengi kunguru. Ça va toboite. Mais biso toza aigle. Bozoya kokutana na aigle. Yanga za aigle kwa. Système ya aigle. Boye nde tozali. Yaani Yanga ni system aigle ni hivi. Kama nyinyi kunguru, sisi ni eagle. Na hatuwaogope hata saa moja. Mechi itakuwa ngumu. Mechi itakuwa kali. Ila ndakupatia nani kidogo hivi. Unajua ligi ya Kongo TP Mazembe na Vita inawaka ni mechi kali sana. So unajua kuna timu fulani hapa Tanzania inasema kama da. Na njoo wanaleta pressure, si hatuna pressure, si mashabiki wa Yanga. Tunajua quality ya wachezaji wetu wako vipi. Tunajua tulisajili vipi. Tunajua mo President Ers na mo Vice President Arafat walifanya nini, wamesajili nini. Kama unaona mwana Yanga sasa hivi anajipiga kifua kwa sababu ya usajili wake. Wa usajili wenye tuko na quality, tuko na wachezaji wa quality. Mwenye anajua Azizi Kiko pale, Mayele iko pale, Juma Shabani iko pale, Bangala iko pale, Didi Diarra iko pale, Screen Protector. So hatuna ile hofu na hatuna ile uoga sana. Lakini kuna watu wenye wanatafuta kuletea mashabiki wa Yanga ile uoga kutokana na nini? Wao wanasema kama hata ikuwe mechi ya kirafiki TP Mazembe hajawahi kuwafunga. Hata ikuwa mechi ya kirafiki TP Mazembe hawajawahi kufunga TP Mazembe. Sio TP Mazembe hajawahi kuwafunga. Wao hawajawahi kufunga TP Mazembe na ile timu ni Simba. Sikiliza nikwambie sasa, kuna utofauti wa Simba na Yanga. Kama wewe Simba hujawahi kumfunga TP Mazembe, amini kama hata Kongo kule TP Mazembe kumfunga Vita ni vigumu sana. Na wale maskari wale wa Vita Club wale njoo wako ndani ya Yanga sasa hivi, unaona moto gani itapiga pale. Kuna kina Fiston Kalala Mayele, kuna kina Bangala, kuna kina Solda ya Bemba, kuna Joyce, kuna Jesus, Moloko, kuna Tuisila Kisinda.
Mali sana.
Sasa kuna kuja sasa hapa kina Didi Diarra, sasa inakuwa sasa country nyingine. Kuna kuja sasa kina Didi Diarra.
Mali hiyo.
Unaelewa? Kuna kuja sasa kina nani wengine hapa? Kuna kina Mamadu wao wamekuja. Unaelewa?
Dumbia.
Kuna Wazanzibar kama Mjasiri. Unaelewa? Yaani pale sasa, yani shughuli kwetu sio ngumu. Kwa sababu kina Mayele tu tutakuwa nawaambia tu oya kina Juma Shabani, oya master bozo abatuana ndenge ya boye. Kangae na ndenge ya system ya boye. Ozoyoka?
Maana yake nini hiyo?
Yani mshike kwenye system tu atoki. Sijui unaelewa kwa sababu wanajuana. Hata sisi itakuwa mechi yetu Yanga na TP Mazembe itakuwa tofauti na mechi ya Simba na TP Mazembe. Simba hajawahi kutoka kwa TP Mazembe. Hata siku hii hajawahi kutoka. Yaani TP Mazembe hata kama litafunga TP Mazembe, TP Mazembe atakuja atarudi. Sasa ndio maana unaona kuna kocha mmoja hivi wa TP Mazembe wakati walicheza TP Mazembe na Simba akasema hivi, nyinyi Simba sio level yetu, level yetu ni Yanga. Na sasa wataamini kama level yao ni Yanga Jumapili babu. Apatoke mtu. Kama wao wanakuja kama kunguru, sisi tunakuja kama eagle. Amini hicho. Ya, na eagle ni kitu kibaya. Eagle anamchukua hata kunguru, kunguru anachukua ndege. Kunguru anachukua bata. Sisi sasa tuko mabata bata, mabata wanajijua.
Tunachukua watu.
Sisi tunachukua baba. Baba. Baba.
Nakuelewa.
Na lazima zile chobo zile Baraka Mpenja anakuambia ukimwona iko sehemu kama hiyo, kuwa makini, mtego huo lazima wapate hiyo. Alipiga mpaka unajua Azizi Ki alipiga Tunisia ile kitu. Ila hawajaionesha.
Mimi niliona.
Mimi niliona ile kwa baba, huyo mtoto huyo achana na.
Sawa.
Niko na quality. Mimi najidai najua TP Mazembe iko vizuri. TP Mazembe ni timu, tusibezi ya kusema kama TP Mazembe ni mbaya. TP Mazembe ni nzuri, ni timu inafanya vizuri, iko na kombe 5 za klabu bingwa, sasa hivi iko shirikisho, ila watajua Yanga ni nani, watajua eagle ni nini.
Ile nyoka alituambia nyoka yule dogo akasema leo sijui yaka. Kweli na nyoka. Unaona hii? Kama hii jezi mimi navaa hapa. Hii ni cobra hii baba. Ile nyoka nyeusi. Ukivaa ile njano ile nyoka ile njano ile kikupikia hiyo basi huko. Ukufi kama mbala moko papa. Ukufi mbala moko.
Sawa. Jimmy ni maneno yamekuwa mengi kwamba Wakongo wanamfahamu Fiston Mayele vizuri, hususan ambao wako TP Mazembe kwa sasa.
Yeah.
Unafikiri itakuwa ngumu kwa Fiston Mayele kuingia kambani na kufunga goli na kupata ile ahadi ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu aliweka kwamba atanunua goli kwa shilingi milioni 5? Mayele anaingia kambani Jumapili, na ukiangalia wachezaji ambao wanacheza Mazembe wanamfahamu vizuri.
Mama yetu Samia, kazi unaifanya ni kubwa sana eh. Mungu akubariki na serikali yako ya awamu ya sita Tanzania. Isonge mbele TFF, wasonge mbele mpira ya Tanzania, isonge mbele Young Africa yeye, daima mbele nyuma mwiko. Baba, shukrani kwanza kwa mama. Unajua Mama Samia, hiyo motivation ni kubwa sana. Ni kubwa sana, yani shukrani na pongezi zimwendee Mama Samia. Ndio maana mimi napiga evoko. Mama yetu Samia, kazi unaifanya ni kubwa sana eh. Mungu akubariki na serikali yako ya awamu wa sita Tanzania. Isonge mbele TFF yoyo. Mpende Yanga TFF yoyo. Tanzania amina.
Amina.
Ouais. So ile mimi najua kama Mayele sasa hivi. Mayele kwenye iko. Hey, baba, nimesikia leo Ally Kamwe kaongea kitu. Msemaji wetu Ally Kamwe. Yaani yule jamaa mimi namkubali sana. Ally Kamwe kasema hivi kwenye radio. Mimi najua wachezaji wengi wanataka kufanya harusi sasa hivi. Na kwa ile harusi mimi sitaki niwachangie. Najua tayari mama ameshatoa mchango. Sijui unaelewa? Tayari mama ameshatoa mchango. Cha kufanya hapo ni nini? Fungeni goli. Ile goli kila mtu atapata kidogo kidogo, tunachangia harusi. So ile yenye mama ameweka hiyo. Kwa sababu wachezaji wengi pale wanatafuta wao sasa hivi Yanga. Yaani ile haitoki ndani ya Yanga. Lazima tuteteme. Alafu nisikudanganye. Sisi TP Mazembe tuhangaishe baba. Kwenye TP Mazembe natoka njoo kwao na Fiston Kalala Mayele. Kwao na Fiston Kalala Mayele njoo pale Lubumbashi, njoo kwenye TP Mazembe natoka. TP
Yaani itoshe kusema kwamba TP wanamjua Mayele, Mayele anajua wao.
hanawajua TP Mazembe wala wapinzani wao pale ni Lupopo. Pale kwenye George Mpole ipo. Sasa sisi wala tutishie chochote. Tukitoka hapa tukienda kule sisi pia wenyeji. Sijui unaelewa? Hata Yanga ikitoka hapa inaenda kule Lubumbashi ni wenyeji. Kama unataka ujue kama Yanga na Kongo ni mia mia. Waangalie si wale watu walionekana kwenye video, watu wa Goma wanamuomba RC Saidi msaada.
Yes, nakumbuka.
Sasa wewe mtu mwenye nilikwambia kama Yanga inajulikana tokea kitambo Kongo. Suliona wale wenyewe gisi walivyosema, tunaomba rais wa Yanga apate kutusaidia. Hizo ni baraka. Na watu mtu kama mimi, thamani ya wale watu kwa kuonesha hilo, kwa kutambua Yanga ni nini, inanipatia pia nguvu kubwa. Hawezi kuja tu Songolo pakala timu fulani fulani tu hivi kwa sababu wewe unatokea Kongo, mimi niko nyuma yako. Never. Niache timu yangu ya kila siku yenye inanipatia mafanikio, yenye wananijali, yenye wananisupport kwa kazi yangu ya mziki. Huko Lubumbashi, mimi niko huku, maji ya mbali ekate kiu baba. Niko na Yanga ndakufa na haikati kiu.
Maji ya mbali. Sawa. Bana Jimmy, nimefurahi sana kuzungumza na wewe, na miongoni mwa vitu ambavyo vimenifurahisha ni namna ambavyo unapiga voko zako. Nimeenjoy.
Enjoy sana. Mimi naitwa Jimmy Manzaka, King of Rumba Tanzania. Ya naomba tu mashabiki wote wa Yanga, mashabiki wote wa Yanga. Mchezaji wa 12 ni mshabiki. Ni mshabiki.
Nakuelewa.
Yaani kitu cha kufanya kwetu ni nini? Sisi sote tuachie wale wanapiganaka na mavibanda umiza wale. Unajua wale watu kuna watu wa timu fulani watu waendake uwanjani, hao ni vibanda umiza tu, na ukiingia kwenye baa wanunue soda, ugomvi. Tuachie wale TV. Kama unajua kama wewe ni mwananchi, Le monde ala kelele kwa Mkapa. Tout le monde kwenye mstari kwa Mkapa baba. Twende tukajaze uwanja. Twende tukamshangilie Fiston Kalala Mayele. Twende tukamshangilie Aziz Ki apate kupiga watu tobo. Twende tukamshangilie Mjasiri, mtu mzee wa kupasua pasua pale katikati pale. Twende tukamshangilie Screen Protector Didi Diarra, yani ule baba. Makipa wengi wajifunze kwa huyo jamaa. Nimeona jamaa amenifanyia. Unaona mechi tulipiga juzi ile ya Tunisia. Ile timu sio ndogo. Hiyo timu sio, natafuta kuwapatia kitu fulani hivi chenye inatakiwa pia mashabiki wa mpira wa Tanzania wajue. Simba amecheza na Royal. Simba amejutia sana kukosa ile mechi ya Royal. Na Simba alikuwa mtu wa kuchukua pointi 3 hapo kwa Royal. Sijui unanielewa?
Kuelewa.
Yanga amecheza na ile timu ya Tunisia. Sisi hatujajutia kuchukua points kwa wale wa jamaa, ila tumejutia kwa nini hatukutoka nao draw. Sijui unaelewa? Ni timu kubwa, ni timu ngumu yenye na watu. Walipiga mpira na sisi tukapiga. Ukiangalia kwenye position tulikuwa juu sisi. Ila wajamaa nao walipiga, tukafanya mistake, wakaingiza goli kwenye dakika 15. Ile mistake ni kitu yenye kocha tu anaweza kujiingiza kidogo, anarekebisha tu kikosi kidogo na tunaangalia kwa sababu wale wale nao ni warefu kama vile TP Mazembe. So inatakiwa kocha pia aangalie kitu kidogo pale cha kujifunza. Ile mechi ilitupatia funzo kubwa. Na platform gani yenye anaweza kaingia, lakini Yanga ipo. Sasa nakwambia nini? Kwa Yanga kupoteza hiyo mechi, sisi mashabiki hatujajutia sana. Tumefungwa 2. Ila huku hivi wenzetu watani wadaji walifungwa hii 1 na timu Kibonde, timu Batabata. Sasa kitu kiko hapo. Tunarudia Jumamosi na Jumapili. Ndio tutaona mechi. Ndio tutajua timu, ndio tutajua nani amesajili. Ila tusifiche fiche watu eti tumesajili na tulifanya hivi, never. Timu yako inaweza kuwa kubwa kwa jina, lakini wachezaji wenye wako ndani sio wakubwa na sio performance yao kubwa na sio wana quality. So tujiangalie hizi timu zinakuwa kubwa. Usiangalie mwenzako anapiga, anamleta Aziz Ki, unasema hey, katoboa kibubu chote ila pesa zimeisha. Tunataka ligi iwe juu. Sasa wewe unaona okota okota huko na huko, wachezaji hawana profile. Unafikiria inakuwa nini? Alafu unajidai tutapigwa sana. Utapigwa sana. Tena utapigwa kama ngoma.
Sio tuta.
Kwa sababu hujasajili vizuri. So hizi timu lazima waangalie, wafate mfano ya RS, mon président, l'homme fort. L'homme fort très intelligent, ndio mimi namuitaka. Mwanaume mwenye akili tena iko foro sana. Na mimi najua RS sasa hivi iko Saudi Arabia. President wangu akirudi hapa na kwa gisi alisaona, kwa sababu hata hii najua hii mechi za klabu bingwa hizi zinashirikishwa zinatuonesha gisi gani ya usajili pia. Usitaki kusajili sana watu wenye wako kama wafupi wafupi sana. Lazima unaangalia watu pia warefu. Mastreka anatakiwa wawe warefu, mabeki pia anatakiwa wawe warefu.
Ikienda juu naenda.
Ikienda wapi nenda. Kwa sababu kwetu sasa zoea tu ukiona mtu anatoka kwenye timu fulani hivi anatafuta shuka daraja, wewe unampandisha hapo. Alafu ukimpandisha hapo anataka acheze klabu bingwa, unakutana na mijenzi fulani hivi inakuwa balaa. So ipatie pia Tanzania funzo, fundisho wezi matimu, wajue jinsi ya kusajili, waangalie wenzetu wako vipi, wako na wachezaji gani. Sasa Simba kwa kujutia kupata ile pointi tayari ameshajutia, ameshapita hiyo. Anakuja kutana na mtu amefungwa na amefunga Vipers. Vipers sio ndogo.
Goli 5.
Ngapi?
5.
Sema mkono.
Mkono.
Box. Sema box, useme tano.
Leta boxi.
Ukisema tano mtu hata kuelewa, sema box. Kunja ngumi. Unaelewa? Sasa njoo anakuja kutana nao. Pale shughuli iko kubwa. Shughuli ni ngumu. So pale hapatoki mtu kweli, ile hapatoki mtu, unajua ile wasikuja kujiambia wenyewe. Hapatoki mtu, kumbe wenyewe ndio tabaki hapo hapo. Sijui unanielewa baba. Mimi TP Mazembe za kuambia hawa akikuja kama kunguru, sisi tunakuja kama igo. Je, huku nako Mwarabu huyu alikuwa acheze saa 10, hakuna cha saa 10, jua kali hakuna, saa 1 usiku baba.
Jimmy, nikushukuru sana, mimi nimeenjoy kwa kweli.
Patieni Baraka Mpenja sauti ya radi kake, mimi namtaka sauti ya kake. Baraka Mpenja sauti ya ra ra radi. Kake.
Tumefika.
Zimefika vile. Nasema mashabiki wangu wote Tembeleeni YouTube ya Jimmy Manzaka, follow, like Instagram Jimmy Manzaka, YouTube channel Jimmy Manzaka, like, subscribe, fanya kila kitu, utapendeza sana, utatisha. Mwana Yanga damu daima mbele, nyuma mwiko. Jumapili afe beki afe kipa, wakija kama kunguru, sisi tunakuja kama eagle. Thank you.
Bado tumemsikia Jimmy Manzaka hapa anakuambia wakija kama kunguru sisi tunakuja kama eagle. Ni msemo ambao ameusema Jimmy kuelekea mchezo wa Jumapili dhidi ya TP Mazembe, kunguru wa DRC Congo. Tunakwenda kushuhudia mchezo mkali kweli kweli. Matumaini yangu kwamba utakuwa umefurahi na kuenjoy ambacho nimezungumza na Jimmy hapa. Wewe mwana Yanga na mdau wa michezo umefurahia kweli kweli. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama, Albert Mringo nyuma ya kamera. Taarifa nzuri kwamba tuko na Mpenja Baba Shop. Hawa ni wataalamu wa kufanya cutting kichwani na massage pia. Unafika pale Mpenja Baba Shop utapata huduma bora yenye hadhi ya kimataifa. Njoo Kariakoo 2020, wataalamu wa viatu vikali na nguo. Fika pale upendeze mwana michezo. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.